Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha almuslimun ibadallah, enyi Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fanahnu ala abwabi adhimatin, fanahnu ala abwabi munasibatin adhimatin. Sisi hivi sasa tupo katika milango milango, tupo katika milango milango, mlango wa jambo ambalo kwamba lilikuwa kubwa, jambo ambalo kwamba lilikuwa tukufu mno. Wa min ajmaliha, na katika miongoni mwa mambo yaliyokuwa makubwa na mazuri, fi hayati almuslimi, katika maisha ya Muislamu. Na nahnu alana, sisi hivi sasa, fi munasibatin adhimatin, tupo katika mnasaba, min munasibati adhimatin, katika minasaba ambayo kwamba iliyokuwa mikubwa mno, fi hayati almuslimi, katika maisha ya Muislamu, katika maisha ya Muislamu. Mnasaba wake ni mnasaba ambao kwamba uliokuwa mkubwa, tena mkubwa mno. Munasibatu istiqbali shahri Ramadhana, yani mnasaba wa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mnasaba wa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni katika mwezi ambao kwamba uliokuwa mtukufu. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akalazimisha mchana wake kufunga, akalazimisha kufunga katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufanya kule kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba akakufanya kwa ni arkan, kama ni katika nguzo, mina arkani liislami, katika miongoni mwa nguzo za Uislamu, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, bunia liislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Kisha akaitaja moja baada ya moja, akataja moja baada ya moja, akianza na shahada, akaja na iqami salah, alafu akaja mpaka akaja akaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama wa siyami Ramadhana, na funga ya mwezi wa Ramadhani. Funga ya mwezi wa Ramadhani ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Hii nini? Hii ni kuonesha kwamba kuupokea mnasaba wa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mnasaba ambao kwamba uliokuwa mkubwa mno. Katika miezi yote 12 aliyokuwa ameiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwezi uliokuwa umewekewa kitu maalum na utukufu kama huu zaidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio mwezi pekee uliokuwa umefanywa kufunga mchana wake ni jambo lilokuwa la lazima, na vile vile huko kufunga kwake katika mchana huo wa mwezi wa Ramadhani ni katika nguzo miongoni mwa nguzo za kufanya Uislamu upate kusimama sawa sawa wa mtu. Ina maana ni jambo kubwa. Jambo la Ramadhani ni jambo ambalo kwamba lilikuwa kubwa. Walihadha, na ndio maana kwa ajili hii kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallama, yubashiru ashabahu biqudumihi, alikuwa akiwapa habari njema masahaba zake biqudumihi, kwa kule kufika kwake mwezi huo mtukufu wa Ramadhani, mubayyinan fadaila, kwa kubainishia, mubayyinan yani kwa kubainisha, kuwabainishia masahaba zake fadailahu, kuwabainishia fadhila zake mwezi huo mtukufu. Anawabainishia moja baada ya moja, moja baada ya moja, anawabainishia. Hii nini? Kuonesha kwamba ni mwezi mtukufu mno, kuonesha kwamba habari yake ni habari ambayo kwamba iliyokuwa tukufu mno. Sasa kwa mimi na wewe, swala la kujiuliza, fabi ayi shay'in nastaqbiluhu Ramadhana, kwa jambo gani sisi tutaupokea mwezi wa Ramadhani ikiwa leo tupo katika, kwa baadhi ya watu wapo katika mwezi 27 duniani, wako katika mwezi 27, na katika mwezi 27 huo masaa yaliyokuwa tayari yamekwisha kupita, masaa yaliyokuwa tayari yamekwisha kupita, na yale yaliyokuwa yamebakia kama yako nusu binusu, lakini yaliyopita yanachuana kwelikweli, yanachuana kwelikweli yaliyopita na yale ambayo kwamba yaliyokuwa yamebakia, na wengine wapo katika mwezi 26. Wala sisi masala ya kwa mwezi 27 leo kwa baadhi ya watu kwa mwezi 26 wala hatuifanyi kama ni ajenda kuu ya kuweza kumtoa mtu katika ahli sunna wal jamaa na kuweza kumfanya mtu akawa yeye ndiyo mtu wa sunna kwa hilo tu. Hatuko hivyo, japokuwa tuna msimamo ambao kwamba sisi tuliokuwa nao. Kwa mfano, tupo katika mwezi 27 tunafuata kauli ya jumhuri ya wanavyuoni, yani wanavyuoni waliokuwa wengi, Miongoni mwa hawa waliokuwa wengi ni Imam Shafi rahimahullah. Imam Shafi ase, kwa sababu kuna kauli mbili tofauti. Ukisema Shafi rahimahullah na ukisema Shafi'iyya ni kauli mbili tofauti ambazo wengi hatuzijui. Baadaye mtu anaiko tayari hata kupambana. Unapambana nini utaibika? Unapambana nini utaibika? Sisi tuna madhehebu yetu ya shekhe wetu Imam Shafi. Sisi na shekhe wetu Imam Shafi msimamo wetu kadha kadha. Imam Shafi haipo katika msimamo huo, na wala amestahili kuzungumza masuala haya kwa urefu. Ninachotaka kukuzungumza mimi, fa bi ayi shay'in nastaqbilhu Ramadhana, kwa kitu gani sisi tutaupokea mwezi wa Ramadhani? Masala kama haya ni masala yanakuwa ni magumu kwa mwanafunzi kama mimi, si hawezi, na ni mambo ambayo kwamba yanataka tabidi tuyaelekeze kwa wale ambao kwamba waliokuwa wanajua. Miongoni mwa waliokuwa wanajua ni Sheikh Abdul Aziz bin Bazi rahimahullah, Allah amrehemu shekhe huyu. Yeye aliulizwa, Sheikh, fabi ayi shay'in nastaqbiluhu Ramadan, kwa jambo gani tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sheikh akasema hivi, akasema la aarifu shay'an muayyanan liistiqbali Ramadhan, mimi sikijui kitu ambacho kwamba kilichokuwa maalumu kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani siwa isipokuwa an yastakbilahu almuslimu, aupokee mwezi huo wa Ramadhani Muislamu bifarhatin wa sururin wa shukrin, isipokuwa asa kitu ninachokijua mimi siwa asa isipokuwa an yastakbilahu almuslimu, aupokee mwezi huo mtukufu wa Ramadhani Muislamu, aupokee mwezi huo mtukufu wa Ramadhani bifarhin wa sururin wa shukrin, yani kwa furaha, kwa furaha na kwa kushukuru. Kwa kushukuru, anashukuru nini? Anafurahia nini? An balaghahu Ramadhana, kwa kule kufikishwa yeye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ashukuru, alifurahie jambo hilo, alichekelee jambo hilo, kwa sababu katika jambo lilokuwa kubwa, na vile kuwafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, an yakuna, kuwa yeye minal muslimina, kuwa katika Waislamu al-ahya, wale ambao kwamba waliokuwa hai. Pia afurahie na ashukuru kwa kule kufikishwa yeye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Allah kumfanya yeye akawa ni mmojawapo katika Waislamu waliokuwa wamefikishwa mpaka katika suala la kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni neema kule kufikishwa tu mpaka kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni katika neema, katika neema kubwa, ni katika neema ambayo kwamba iliyokuwa kubwa. Wa an yaj'alahu, na kule kufanywa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala minal muslimina, kuwa katika miongoni mwa Waislamu alladhina, Waislamu ambao yatanafasuna fi salihil la amali, wanaoshindana, wanaokimbizana fi salihil amali, katika kufanya matendo ambayo kwamba yaliyokuwa mazuri. Bikudumi, kwa kule kufika kwake mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ni neema tuna adhimatun, kudumu shahru Ramadhan, kufika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni'matuna adhimatuna, Ala kulli muslimin, ni neema ambayo kwamba iliyokuwa kubwa katika neema zilizokuwa kubwa mno kwa kila Muislamu, ni neema ambayo kwamba iliyokuwa kubwa. Kwa hivyo Bin Baz rahimahullah anasema yeye hajui kitu maalum cha kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani isipokuwa kuupokea kwa furaha. Mtu awe na furaha kubwa ndani ya moyo wake, na vile vile amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kufikishwa yeye kuwa yuko hai ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kule kuwafikishwa yeye na Allah kuwa yumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ajitahidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kule kuwa yeye ni katika miongoni mwa Waislamu waliokuwa hai, waliokuwa nakimbizana na waliokuwa nashindana katika kufanya matendo ambayo kwamba yaliyokuwa mema katika mwezi wa Ramadhani. Wayaqulu aidan, na vile vile na anasema Sheikh Abdul Aziz bin Baz vile vile Allah amrehemu, anasema wa an yastaqbilahu, na aupokee huo mwezi mtukufu wa Ramadhani bitaubati nasuhin, kwa toba ambayo kwamba iliyokuwa ya kikweli kweli. Yani mtu ajitahidi anakutana na mwezi wa Ramadhani kwa kutubia, iwe tayari amekwisha kuwa ana toba iliyokuwa ya kweli kweli, anatubu, yani anarejea kwa Mola wake katika yale yote ambayo kwamba aliyokuwa amemkosea Mola wake, na huku awe anatia azma iliyokuwa ya ukweli na nia ambayo kwamba iliyokuwa ya ukweli katika kuhakikisha kama yeye anafunga na anahakikisha anasimama kufanya ibada na anahakikisha anaufanya ghali, anaufanya ni wa thamani mno kila wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kama wakati huo urefu wake ni kama mpepeso wa jicho, au kama kuna kitu chengine kilichokuwa kidogo zaidi kuliko mpepeso wa jicho, basi kuliko mpepeso wa jicho. Wakati ule maadamu ni wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, au ufanye ghali au ufanye kuwa ni wa thamani katika thamani ambayo kwamba iliyokuwa kubwa. Kwa hivyo akimbilie katika kuyafanya mambo ambayo kwamba yaliyokuwa mazuri, na huku anachukua tahadhari ya kuwa asiwe katika miongoni mwa Waislamu ambao kwamba waliokuwa wameghafilika ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu wako Waislamu wengi wameghafilika, wanaghafilika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanalala sana mchana katika mwezi wa Ramadhani na wanakesha sana kwa mambo ya upuuzi upuuzi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Usiku wanakuwa macho, wanakesha kwa mambo ambayo kwamba yalikuwa hayana thamani yoyote, hana ya uzito wote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua tahadhari ndugu yangu, chukua tahadhari ndugu yangu. Tahadhari gani? Ya kwamba tusiwe katika kundi hilo la mchana tunalala sana, alafu usiku wake tunakesha sana kwa mambo ambayo kwamba yaliyokuwa ya upuuzi. Inafika kiwango katika ndani ya miji ya Waislamu kwa kule kughafilika, tena wachilia mbali makufari. Kuna Waislamu wanafika pahala unaweza kuwadhania kama ni makafiri na hali ya kuwa si makafiri, na Allah awaweke mbali na ukafiri, kama tunavyoomba atuweke sisi mbali na ukafiri, na wao vile vile awaweke mbali na ukafiri. Wanakula mchana wa mwezi wa Ramadhani, wanakula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa kuwa bosi wake anakula, kwa kuwa marafiki zake wanakula, na wengine wanafika kula mpaka dhahiri shahiri, wazi wazi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kiasi ambacho kwamba utawadhania kama ni makafiri, kumbe si makafiri bali ni Waislamu. Ulaika humul usatu, hao ni watu walikuwa waasi, ni watu ambao kwamba waliokuwa waovu, ni watu ambao kwamba waliokuwa wabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi mimi na wewe ndugu yangu, tusiwe katika kundi hilo, bali Mimi na wewe tuufanye ghali na wenye thamani kubwa wakati katika kila wakati wa mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu ni neema, na neema ambayo kwamba iliyokuwa kubwa mno, tena neema yenyewe na wala hatujaipata kwa nguvu zetu. Kwani wangapi wangapi katika ndugu zetu wa damu na waliokuwa si ndugu zetu wa damu, ndugu zetu wa dini tu, pamoja na majirani zetu tulikuwa nao katika Ramadhani ya mwaka ambao kwamba uliokuwa umepita, sasa hivi hawapo. Na katika kaka zetu, katika madada zetu, katika mababa zetu, mama zetu, waletu na watu wetu, wangapi na wangapi tulikuwa nao na wangapi tulikuwa nao mpaka jana na juzi. Jana tulikuwa nao, tunazungumza tu kama tumo ndani ya mtaa, mtaa ambao ndani ya mtaa huo mna nyumba ya Ramadhani. Tushaufikia mji, tushafika mpaka ndani ya mtaa wake Ramadhani. Leo hii hawapo, tayari wamekwisha kufa, wamekwisha kufungika. Wengine tayari washazikwa toka saa 4, wamekwisha kufungika kwa amali zao ndani ya makaburi yao, zile amali walizokuwa wamezifanya. Na hata mimi na wewe tulikuwa mpaka sasa hivi tuko hai, hatuna uhakika wala hatujui kwamba tutapenya, kwamba tutatoka, na Allah atatutoa min qaharihi, kutoka katika utezaji wake wa nguvu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa nao. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala ana utezaji wa nguvu ambao wanauzungumza ndani ya Qur'ani al-Karim, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, wa huwa al-qahiru, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mtezaji wa nguvu, anawafanyia waja wake manake, na anakifanya popote kile chochote, kwa maana ya chochote akitakacho, kadiri utakavyomwaza wewe kwa uzuri kwamba ni muweza wa kila kitu, si mwenye kushindwa, basi hutofikia wewe wala mie na wala yeyote katika viumbe wa Allah uwezo wa Allah kuwa ni muweza juu ya kila kitu. Wa huwa al-qahir, yeye Allah ndiye mtezaji wa nguvu, fauka ibadi, aliyekuwa yuko juu ya waja wake, yuko juu ya waja wake. Wayursilu alaikum hafadhatan, na ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayursilu alaikum hafadhatan, anakuleteni nyinyi, yeye Allah ndiye anayekuleteni nyinyi hafadhatan, yani malaika wa kuhifadhi. Moja katika mambo ya kuyahifadhi wanayahifadhi, wanahifadhi uhai wenu, wanahifadhi uhai wenu. Hata idha jaa ahadakumul mautu tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun. Allah anasema hata idha jaa ahadakumul mautu, mpaka anapofikiwa mmoja wenu na mauti, yatawaffatuhu rusuluna, anafishwa na wajumbe wetu wa kimalaika ambao kwamba waliokuwa wamepewa kazi maalum. Yuko aliyepewa kazi maalum ya kutoa roho, na wako waliokuwa wamepewa kazi maalum ya kuipokea roho hiyo, ya kuipeleka na kuifikisha anakotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kama itakuwa roho ni nzuri, inapelekwa juu, wanapokezana malaika wakenda nayo kwenda zao juu. Wayursilu alaikum hafadhatan, na Allah ndiye anayekuleteeni wa kukuhifadhini katika malaika. Hata idha jaa ahadakumul mautu, mpaka atakapofikiwa mmoja wenu na mauti, yani muda wake sasa kutolewa roho. Yatawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun, anafishwa na malaika wetu, wa hum la yufarritun, na wao hawaponyoki. Yani haponyoki mtu kifika saa yake, hawezi kukimbia awe atakavyokuwa, roho yake huwa inatolewa tu. Kwa hivyo ni neema, nimatun adhimatun, ni neema ambayo kwamba iliyokuwa kubwa mno, bibulughi Ramadhana, ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na ndiyo maana kwa msingi huu alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yaqulu li ashabihi, alikuwa akisema kuambia masahaba zake, alikuwa akiwaambia maneno gani na maneno gani na maneno gani? Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaambia masahaba zake ule wakati wa mwanzo tu unaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mfano, na ndiyo hasa ndio wakati huo, wakati jua lishazama, mwezi umeandama, na kama haujaandama tayari Shaabani ishakamilika 30, ishakamilika 30. Alikuwa akiwaambia maneno mengi masahaba zake. Miongoni mwa hayo alikuwa anawaambia ya bakhi alkhaira aqbil wa ya bakhi sharra aqsir. Anaambia ewe mwenye kuitaka kheri, ya bakhi alkhaira, ewe mwenye kuitaka kheri, aqbil, kama ni kweli mwenye kuitaka kheri, aqbil, basi ielekee kheri, ifuate kheri, ifanye kheri. Kisha kwa upande wa pili alikuwa akisema kwamba ya baghi sharra, na ewe mwenye kuitaka shari, aqsir, fupilizika mwenye kuitaka shari, fupilizika mwenye kuitaka shari. Maneno ambayo yanadundisha nyoyo, yanatoka kwa mtukufu daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Inaonyesha nini katika maneno hayo? Iwe itakavyokuwa, inaonyesha kwamba watu lazima watakuwa katika matapo mawili, katika kupokea Ramadhani, ndani ya Ramadhani na baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Wako watakokuwa wanaitaka kheri, wako watakokuwa wanaitaka kheri, na wako ambao kwamba watakokuwa wanaitaka shari. Sasa suala la kujiuliza wewe mwenyewe, suala la kujiuliza mimi mwenyewe, na la kujiuliza wewe mwenyewe, wewe utakuwa katika timu gani katika timu mbili hizo? Upande gani katika pande mbili hizo? Kwani ni lazima mtu lazima atakuwa katika makundi hayo tu, akitaka asitake, akitaka asitake. Ndugu yangu katika imani, jitahidi, mimi nijitahidi na wewe ujitahidi kuhakikisha kwamba muda ambao kwamba utakaokuja baada ya siku mbili tatu mbele ni muda ambao kwamba wenye thamani kubwa mno kwetu, kwani malipo yake ni malipo ambayo kwamba yaliyokuwa makubwa. Wanasema wanasimulia masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada nasi, alikuwa mkarimu mbele ya watu wote. Wakana ajwaduhu, na unakuwa ule ukarimu wake zaidi pale anapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni ibada kubwa kuwa katika mwezi wa Ramadhani mtu kuwa mkarimu. Maana kuonesha nini? Kuonesha mtume anabadilika zaidi, anabadilika zaidi katika kufanya ibada, anabadilika mpaka kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, anawabadilikia. Ufanye ni ufanye. Wakati wetu ndani ya mwezi wa Ramadhani kama ni wakati ambao kwamba uliokuwa wa thamani, wakati ambao kwamba uliokuwa ghali juu, haupotezeki kirahisi rahisi.
Kwa kufanya jambo lolote ambalo kwamba lilikuwa halitakiwi kisheria. Inglamu. Na kisha kwa kumalizia, tambueni kwamba inna min wasaya rabbina ilaina, kwa hakika miongoni mwa wasia rabbina lana, wa Mola wetu kwetu sisi, mimi na wewe Waislamu, fi kitabihi, ambao kwamba alikuwa ametuhusia ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu rukau wasjudu wafa'alul khaira la'allakum tuflihun. Wasia huu tuushike na tuukamate. Enyi mliokuwa mmeamini, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu rukau, rukuuni, wasjudu na sujuduni, rukuuni na sujuduni, kisha waabudu rabbakum, na muabudieni Mola wenu. Yani msujuduni na rukuuni ni ibada hizo. Hapa imetaja kwa khasun, kataja kwa khasun, kitaja kwa khasu, kisha mbele akasema wafaalul khaira, na kimbilieni katika mambo ya kheri, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Huu ni wasia kutoka kwa Allah ambao unaonesha Muislamu anatakiwa katika wasia huu, yani amri hii, ahakikishe kwamba anakimbilia katika mambo ya kheri, anafanya ibada, kila aina ya ibada itakiwayo, anamuomba Allah amfanyie sahali, yani amfanyie wepesi aweze kuitekeleza, aweze kufanya na kuitekeleza ibada hiyo, ikiwemo ibada ya funga na ibada ya kusali sala ya tarawehe. Kwani Mtume wa Allah akasema sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesali sala ya Ramadhani, yani sala ya tarawehe, kwa kuamini Allah na kuamini malipo yake na akayatarajia kuyapata malipo yake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa aliyoyatanguliza katika madhambi yake. Maneno kama hayo kayasema katika kufunga, na maneno kama hayo kayasema kwa yule atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadr ambao umo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia mkazo maneno haya, akasema wafa'alul khaira, nafanyeni matendo ya kheri. Wafa'alul khaira daharakum, nafanyeni kheri daharakum, katika zama zenu, katika muda wenu wote ambao kwamba mtakao kuwepo, ikiwa katika Ramadhani, ikiwa si katika mwezi wa Ramadhani. Fanyeni kheri ndani ya Ramadhani, zidisheni zaidi kufanya kheri. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa anazieleza sifa na yale atakayowalipa watenda mema, aliposema innal abrara lafi naimin, katika aya nambari 22, alipo katika sura Mutaffifina aliposema innal abrara lafi naimin, kwa hakika wema watakuwa ndani ya neema, kisha akataja hizo neema, alal araiki, juu ya makochi wamekaa wanaangalia, akasema neema mbalimbali. Alipofika katika aya 26 au aya 27 akasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna, na katika kuyapata hayo falyatanafas. Allah akasema sallallahu alaihi wasallama, basi na wachuane. Yani akasema maneno yenye maana, akasema maneno yenye maana kwamba na wachuane, wakimbizane wale ambao kwamba wenye kukimbizana katika kuzipata hizo neema zilizokuwa ndani ya pepo, na kwa kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio pahala pake. Kwa hivyo kila mmoja kati yetu ajitahidi kuhakikisha anafanya vizuri na kumwomba Allah amsaidie. Na hichi kitu wanawake wale majumbani wake pamoja na watoto wetu tuwafanye wepesi wafanye ibada bwana, tuwafanye wepesi wafanye ibada. Sio sisi wanaume tunakimbilia katika mambo ya ibada, wao tunaweka mizigo mafutari chungu nzima na kuwawekea hela.
Singine mwenyewe anajikaza, wala si kwa matakwa yetu, sisi tunatoa hizo ruhusa tu. Anakwenda madarasani mwezi wa Ramadhani au katika mihadhara, akirudi anakuta hela ile pale, akahangaike iftari tena. Unanijua ninachokipenda, mwisho imewekwa message, unanijua ninachokipenda, hata kaitafute mpaka arudi aje kupika, kachoka, atafanya ibada saa ngapi vizuri? Tuhakikishe kila mmoja afanye wepesi ndani ya nyumba yake, apeleke cha kupeleka, awarahisishie cha kuwarahisishia kadiri ya uweza wake, japokuwa wao watapata malipo ya kupikia iftari na madaku, lakini tuwafanyie wepesi na wao wapate kuingia katika kushindana katika kufanya ibada. Allahumma kun lana wala takun alaina, wazidna wala tankusna, wa akrimna wala tuhinna, warafa'na wala tabana, wansurna wala tansur alaina. Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba utuwezeshe kufika katika mwezi wa Ramadhani, na Allah subhanahu wa ta'ala tunakuomba utuwezeshe kuweza kufanya mengi na mazuri mno, na tuwe katika waja wako watakaotubu toba ya kikweli kweli, na waja wako watakaofanya mazuri yale utakayokubali wewe. Amin amin. Qumu ila salati yarhamukumullah wa aqimus salat.